Habari ya saizi jamani. Naitwa Julio Batalia, miaka 27, mshiriki wa Tanzania, Big Brother Season 7 Star Game. Kwa kweli kama mlivyoona tuliingia kwenye ile jumba la Big Brother, na kuingia kwangu mimi nilitaka nianze nielewane na kila mtu kwanza, niwafahamu, niwajue walivyo, niangalie kwa jinsi gani naweza kuwapindua wiki zifuatazo. Mimi nilienjoy sana, nilikutana na characters za kila aina pale. Msauzi alikuwa chizi kabisa, yule anataka kumpiga mtu na sufuria. Nikakutana na Saidu wa Angola ambaye ndio sharobaro wetu wa Afrika. Maana mimi nilivyomuona tu anavyojiangalia kwenye kamera kila saa anataja Tanzania, ilikuwa furaha kwangu. Nikutana na Wate wa Malawi, huyu akishakunywa pombe inakaa masaa 24. Kwa hiyo nilienjoy sana kukutana na watu kama wale, akina dada wote nilikutana nao pale. Wote at the end of the day mimi nilielewana na kila mtu ambaye alikuwa pale. Ndio maana nilikuwa saa zote kamera mara ikijaribu kunitafuta mimi niko sehemu fulani, nimekaa sehemu fulani najaribu kupiga stories. Kwa hiyo kutoka kwangu mimi na Hilda sikufurahishwa, lakini kama umeangalia strategy ya Big Brother mwaka huu wanatumia ile mipira. Sasa ile mipira kumbe kila mtu nje, mabodyguard wote hao, maproducer wote walikuwa wanajua kuhusu kwamba nchi ambayo itachaguliwa kwanza watu watatu wanatoka. Wao walishajua, sisi hatukujua kitu. Na hatukujua pia kwamba ni individual nominations, yani kwamba ulitakiwa uingie pale uanze vurugu tu, yani uanze kuonyesha kama ni bata, kama unataka kuongea sana ama kuonyesha kuchinjana na watu, vitu kama hivyo. So me I played it cool, nilikuwa nimetulia tu pale najaribu kujuana na kila mtu. Nilifurahishwa kwamba kila mtu alinipenda ndani ya nyumba. Na watu wengi walikuwa very disappointed kuniona kwamba mimi na Hilda tunatoka. Hata tulivyoitwa pale, yani kila mtu alikuwa kabla ya Ike hata kuanzisha show, kila mtu alikuwa anajiamini kwamba sisi tunabaki. Ikatokea kwa bahati mbaya tukatoka. Sikufurahishwa, na mimi nilipotoka mimi nilijua nimemwacha Hilda, na nilifurahishwa kwamba at least Hilda atabaki, atarepresent na atarudi na hela nyumbani. Nimekaa huko pembeni, nimepelekwa mbali kweli. Nimesubiri mabodyguard wenyewe wanakuja waamini, wanasema imekuwaje hatuelewi, lakini nilijua wanaelewa kilichokuwa kinaendelea kwa sababu hii show wao walikuwa tayari washafahamishwa kwamba nchi zinazoingia watatu. Kwa hiyo mimi na Hilda tulikuwa tuko kwenye competition, kitu ambacho mimi sikujua. And then mara namuona Hilda anakuja, ndo hapo nikasema da, jamaa ametuharibia kweli. Lakini yote heri, mimi nimerudi nyumbani na nitaendelea. Kama kuna kitu chochote ambacho kitakuja on our way ama my way, nitafurahishwa nacho. Na niko mikono, nimeachia mikono yangu jamani. Kama mnataka kunipa deal fresh.
Habari za mchana. Nashukuru kukutana na nyie leo. Mmenipa nafasi kubwa kuja kueleza experience yangu niliyoipata nje ya nyumbani. Maana mimi Tanzania kwangu ni nyumbani. Nimekulia hapa, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, mama yangu ni Mtanzania, baba yangu ni Mtanzania. Kwa hiyo ukitoka ukasema jamani mimi ni Mtanzania naenda nchi ambayo sio nyumbani kwenu, lazima uwe mnyenyekevu. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli nilichaguliwa nikaenda Big Brother na tulienda kama partners mimi na Julio. Na mwanzo hatukujua kwamba tulikuwa tunaenda kupambanishwa sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu apparently ukifika kule lazima wewe ujitahidi kupata votes zako, watu wakupigie wewe kura na watu wengine wampigie partner wako kura. Kwa hiyo sisi tulipokuwa tunaingia ndani ya nyumba tulikuwa tunajua sisi kura yetu ni moja, kwamba tunaenda kama kitu kimoja, tunaenda kama Tanzania, tunaenda kama partners, kwa sababu mimi na Julio tumefahamiana kwa muda mrefu na ni marafiki, we are very good friends. Tulivyoingia ndani ya nyumba, kwanza mimi nilikuwa nawaza bata tu kwanza. Kwanza nilikuwa nafikiria pombe, samahani ni.
Kabla sijachukua glasi yangu ya champagne, tukaambiwa tukae chini. Kwa kila mtu alikuwa excited kwa sababu tulikuwa tunataka kufahamiana vizuri nini, kwa kuna makelele nini. Baadaye tulipoweza kukaa, tukatulia, tukaambiwa mfumo wa uchaguzi au nominations umebadilika. Mimi bado nilikuwa haijaregister. Kwa mpaka nilipokuja nikaona kile kimpira kimeandikwa ile Tanzania. It was not a full word, it was just Tan. Nikasema labda it's a joke. Lakini it hit me kwamba tuko watu 28. Kwa mtu atakaye fahamu mahesabu ya haraka haraka, tuko watu 28 kwenye nyumba. Na bado kuna watu ambao tulidhania tutakutana nao lakini hatukuwakuta kwenye nyumba. Kwa tuko kama watu 35 in total. Ukimultiply the number of days 91, unasema hapa imekula kwako. Kwa hiyo lazima uanze vurugu muda huo huo. Kwa mimi ikabidi tu sasa nifanyaje? But nashukuru Mungu nimekutana na watu wengi, nilielewana na watu wengi of course, na nilijitahidi kuwaonyesha kwamba mimi kama Mtanzania nimefundishwa maadili mema nyumbani, nina dada zangu ambao nakutana nao kila siku, nina marafiki zangu, nina wazazi wangu ambao wamenilea. Kwa hiyo nilienda kule nikaonyesha kwamba sisi Watanzania msituone kwamba tuko chini au hatujasoma ama hatuna mwelekeo. We are also good and we can play this game. But unfortunately tulipokuwa nominated tulikuwa tuelewi kitu kinachoendelea huko nje. Kwa hiyo tulikuwa tunajipa hope, hope, hope. Na mimi nilikuwa nafanya kazi zangu kama kawaida kwa sababu mwisho wa siku lazima binadamu ajitahidi kuamka mapema asubuhi, afanye kazi zake, awe msafi nini. Unajua kama Mwafrika, maana sisi ni Waafrika. Kwa hiyo nilijitahidi kwa kweli nilivyoweza, nilijitahidi kutengeneza marafiki hapa na pale. Najua kuna kipindi of course kuna sio kugombana lakini kuna kueleweshana na watu na wenzako. Na nafikiri kati ya wasichana mimi nilikuwa mkubwa kwa kama miaka 4 5 kwa wasichana wengi waliokuwa pale. Na unajua kila mmoja pale alikuwa anajiona mimi ni mzuri kuliko mwenzangu, mimi nina ubora kuliko mwenzangu. Kwa hiyo lazima inafika sehemu lazima ujishushe, lazima uonyeshe kwamba you are humble. Na nafikiri sisi Watanzania wengi we are very humble. Sidhani kama tunapenda chuki au ile kugombana gombana ovyo. Kwa hiyo inafika sehemu mtu akiniletea bifu najaribu kumtuliza afu namfanya anakuwa rafiki yangu. Yaani ilibidi niwe mnyenyekevu. So utagombana na huyu ataenda kukaa na mwenzake, afu unajua wasichana walikuwa wengi. Ataenda kukaa na mwenzake watakutengenezea bifu, wanaweza kukuta bafuni wakakupiga alafu ikawa issue. Kwa hiyo nilijitahidi, nilipoona mwenzangu ana nguvu zaidi yangu mimi na alikuwa na mdomo kuliko mimi, nilimfanya akawa rafiki yangu. Nilijitahidi sana. Japo najua partner wangu hakunielewa, ananiambia mbona mimi sikuelewi wewe? Alafu anaongea Kiswahili sasa, haturuhusi kuongea Kiswahili. Anambia mbona wewe sikuelewi wewe, una shida gani? Una matatizo gani? Naambia si unajua tena hapa tuko nyumbani. Kwa hiyo tulijitahidi kwa kweli, na naweza nikasema kwamba nimefurahi kwamba nimeweza kufika nilipofika. Kuna wengine hawakufika sehemu nilipofika. Na I had fun. Yaani nimesema narudi nyumbani with a positive energy, japo sio kila siku mshindi anakuwa mshindi. Unaweza kuwa mshindi lakini pia usiwe na maana. Lakini it is good to be a loser. Once in a while we should learn to accept kwamba leo nikishindwa, kesho nitajitahidi kushinda. Kwa hiyo japo tumejitahidi, tumerudi nyumbani salama, tunashukuru umetupokea vizuri. Lakini naamini mwaka ujao tusiwe tuna ile roho ya kukasirika sisi kama Watanzania, tusiwasusie kwa sababu DStv wako pale kwa ajili yetu sisi, na wao wanaangalia interest ya Watanzania.